Shinda goli ngapi?
Hata tatu tu. Lakini ametuvunja moyo.
Pole.
Labda ni kitu gani ambacho labda unaonekana kwamba wachezaji walishindwa kukitumia uwanjani mpaka imefungwa?
Hapo chini basi. Twende basi, twende, twende, twende. Maumivu makali, tuna maumivu.
Pole sana. Pole kwa matokeo. Pole kwa matokeo dada.
Pole kwa matokeo.
Matarajio yalikuwa nini?
Kushinda. Kushinda.
Nani unahisi ameangusha leo yani kuna kwenye klabu yangu?
Mwalimu.
Mwalimu. Pole sana.
Sawa. Naomba niondoke.
Twende nyumbani, twende nyumbani.
Chukua hizi mic.
Watachukua watatufuata, twende.
Mkubwa tumesajili wachezaji kibao jamani. Nyie wenyewe waandishi mnaona jamani. Tunapoteza mechi ya tatu mfululizo. Kwa nini? Kwa nini sisi tunateseka? Kwa nini sisi tuteseke? Kwa nini timu yetu sisi viongozi wapo mnamng'ang'ania Dube? Dube kacheza dakika ngapi Dube?
Jezi imekuwa nzito ndugu yangu.
Jezi nzito unafanyaje sasa? Sisi tunaingia gharama, tunaingia tunalipia tiketi, tunaangalia mechi.
Lakini piga achia, twende kwao.
Kocha jamani, kocha bado mgeni. Hajui namna atakufanya sababu. Unajua mechi unaangalia. Wewe hata kama mwandishi na kuuliza, umemwona Dube kachoka. Dube asaidie timu, Aziz Ki kachoka, unataka kumtoa Pacome, unatafuta nini jamani kwenye matokeo? Mechi ile pale unaangalia Kibabage anashindwa kupiga cross. Kama tungepata cross tungepata magoli. Kapiga cross moja pale, Aziz Ki kapiga shoot on target moja, japo mpira ulienda nje, lakini kajitahidi. Sasa angalia sasa, sisi kama Yanga tumesajili wachezaji wakubwa jamani, nyie mnajua tumetikisa kwenye usajili, tuna Chama, tuna Dube, tuna Baleke, wachezaji wakubwa wote tupo nao hapa. Lakini leo nashangaa
Wanasema mmesajili
kwenye wastaafu, sio wastaafu, sema ndio hivyo matokeo, lakini yananiuma, yananiumiza matokeo, yananiumiza, tunapoteza mechi.
Unaona kuna makosa ameyafanya kumfukuza Gamondi.
Ndio makosa pia yapo, kwa sababu huwezi kumfukuza timu ambayo timu ameipeleka hatua ya makundi. Gamondi ametutoa huko, tumefika makundi, unamfukuza kocha ambaye bado bora tungesubiri msimu uishe, msimu wa kwanza umeisha ndo kocha angefanyaje? Angeondolewa. Lakini sasa hivi kocha bado yupo, anafanya vizuri kocha, unakuja unamtoa, ina maana gani? Unamtoa kocha mzuri kabisa, kwenye mechi 10 kashinda mechi 8, kapoteza mechi 2, sio kesi.
Kuondosha Gamondi, nani anatakiwa laumiwe?
Viongozi pia inabidi wajitathmini, waangalie, kwa sababu sema mashabiki tunaumia. Unajua mashabiki tunaumia. Mimi hapa natoka nenda mtaani kwa watu, napita kwa watu, nimetamba asubuhi, sisi tunashinda leo, tunashinda afu naenda nalia, nitafanyaje? Nani ataniambia? Nitawaambiaje watu mtaani? Nitawaambiaje watu? Nitawaambiaje jamani? Inaniumiza sana, inauma sana. Mpira unauma.
Unahisi ni kitu gani kimesababisha klabu ya Young Africans kushuka kiwango ghafla katika
Mimi nahisi uchawi nao unasaidia. Simba wanaturoga sana. Sasa hizo wengine tuliseme, Simba wenyewe sometimes wanaturoga sana. Uchawi nao pia unasaidia. Kwa sababu sisi kila mechi tupoteze.